Nimeumia sana, Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana? Katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana, Mungu wangu nisaidie.
Ungeniuliza singekubali mimi, mpendwa wangu ni mwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote.
Na wale wanafikia hapa warudi kazini. Kuna wale tunakufa nao tena nyumbani na kuna wale wanasafiri. Kwa hivyo siko kwa mkutano hapa, ningependa mara ya kwanza kuwapatia asante sana kwa kuja. Sasa wakati huu tutafungua hapa wale ambao hawataenda ng'ambo ile wakiwa hiyo mwili, kimaliza kukiwa hiyo mwili.
Kwake endelea pamoja, na nashukuru Mungu amemchukua kwa roho safi. Leo ni siku yake hivi tumemtoa hapa, naomba safari iwe salama. Mimi na huyu amenipa nafasi, tunajuana sote watatu wawili, sababu huyu ameenda. Kwa hivyo kitu naomba ni utulivu. Bro, kitu nilikuwa naomba, nimeongea na pastor hapa, soma vifungo viwili tu, alafu chama ni vile ndugu yangu ameongea, maliza hapa, safari.
Haya, kwamba anatoa maoni, toa, kuna mwingine tena. Mara ya kwanza naamini kuna wafanyikazi. Haya, it means kama usemi unaanza kusema ile ng'ambo na pengine hakutakuwa na nafasi sana because ni marathon. Barasa.
Okay, hamjambo tena.
Jambo.
Poleni waombolezaji, marafiki na wafanyakazi kwa jumla. Hapa hatuna mambo mengi ya kusema. Tumepoteza rafiki wa kivyake wa idhaa yake. Na naweza sema wafanyakazi jinsi vile mmeshikana pamoja mpaka mkafika tamati siku ya leo. Tuwe vile kwa mwingine, hata kama mimi itakuwa ni mwisho. Tusiweze kuvunjana mioyo. Katika matanga kuna mengi yanapitia, kuna mengi yanazungumzwa, kuna midomo zinarushwa, unaambiwa neno mpaka unasema pia kwa nini yeye hapa nikaambiwa hivi. Lakini haya yote tufanye nini? Sisi hatuna la kusema hapa, mengi tasema mbele. Wenye ambapo amefanikiwa kusafiri, najua Nyandoro wafanyakazi wanapenda zaidi, hatuna mengi. Na yake hayasemi, mimi siwezi kuongea tu kwa leo.
Haya, kwa sababu ya hiyo na time, wacha tupee makolera na grandmother ya Cliff pia yuko hapa, mama ambao ni hata mimi nimefurahia kumuona because ako na nguvu. Kumuona Cliff siku hiyo, hii sasa ni grandmother ya Cliff kwa kimila.
Ambao ni mama Nyandoro. Mama songa mbele. Ndeni wale wamekuja na yeye. Haya, sasa nawapa nafasi mbili. Mmoja aseme, ile mama malize, ama mama aseme, mmoja amalize. Haya. Andike kwa kwani haya lugha.
Na mimi kwa majina naitwa Safi Mchele. Tuwe pole sote. Naona tumpatie nafasi mama ndio azungumze kwa niaba yetu.
Haya. Emeruhusu kwa sababu huyu alikuwa ameniambia pia imeruhusiwa sasa. Mama fanya hivi.
Bwana Yesu asifiwe. Poleni sana nyote. Hata sikujua tutapewa heshima hii kuongea. Ni heshima kubwa sana. Mimi ni nyanya wa mke Toe, anaitwa Toe ambaye ameoa mtoto wa huyu mzee. Mtoto wake anaitwa Dina. Tulimchukua huko Kisii tukaja naye Kilifi. Kwa hivyo tuko naye Kilifi, tunampenda sana mtoto, ndio maana tumemfuata. Tungekuja wengi, lakini tumepatwa na msiba kama mliosikia huko Kakamega. Hii familia yangu imechanganya, tumeoa Ubaluani, Ukambani hapa. Kwa hivyo familia yangu ukija, tuna kabila zote pale. Kwa hivyo nashukuru kwa nafasi hii, muwe pole nyote, tumerauka ili tuje tuwahi hapa kwa kuwa hatutafika huko. Asanteni.
Haya, tukichukua mali huko mama alitusumbua sana, lakini sasa hivi naona ni mzuri. Alitusumbua hata tuingie kwa nyumba. Lakini saa hii naona amekuwa mzuri. Kwa hayo machache, kabla pasta hajaenda kuhubiri. Haya, kabla sijasema, nasikia kuna ndugu yetu amefika hapa ambapo ni kiongozi kazini na anakuanga mwembamba sana hata haonekani. Ama atakuja, lakini kwa sababu ya hapa ngoja tupatie nafasi.
Ya mjambo, familia, wenzangu, mama na watoto, nasema pole kwa msiba kupoteza ndugu zetu. Kazini tunamuita ye, lakini kwa familia Julius Nyandoro ni mfanyakazi ambaye tumwenzi, alikuwa mfanyakazi ambaye amejitolea kwa kazi yake na alikuwa anatarajia kustaafu mwakani, na kwa kazi tulishirikiana, tulikuwa tunamwombea astaafu vizuri na aishi vizuri na familia yake, tulikuwa tunamwombea pia Mungu amjalie, amsaidie kwa maisha ya retirement awe amejitathmini, lakini Mungu aliamua kumpenda zaidi kuliko sisi tumempenda. Kama ni kujaribu, kampuni ilijaribu. Bwana MD hayupo saizi, ana shughuli ya dharura kikazi, kuna ile Naivasha, Nairobi, ndio sababu hakufika hapa. Otherwise angefika hapa kwa sababu pia alikuwa mtu mfanyakazi wetu hapa karibu sana. Na Bwana Sudi pia ameshirika na kazi, lakini pia kama GM wetu pia angeshiriki kwa kuja at least kutembelea na kupatia rambirambi zake za mwisho. Sina mengi, lakini tu ni kuwaombea Mungu wajalie wapatie nguvu familia na hizi zote ambayo tumebaki. Na tukisafiri pia tunaweka njia yetu mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Kwa msafiri wasafiri salama, awabariki. Sina mengi ila tu ni kuwaombea Mungu na sisi sote Mungu awabariki.
Haya, nafikiri vile ndugu yetu ameongea sasa, kuna wengine walikuwa karibu na yeye sana upande ya union, sijui huyu hapo correct kwa
Familia, marafiki na wafanyikazi wenzangu ambao tumefika hapa leo kushuhudia safari ya mwisho wa ndugu yetu Irene. Kama General Secretary wetu Bwana Simon Sang angekuwa hapa, yeye ndiye angekuwa amesimama hapa mahali nimesimama, manake alikuwa rafiki yetu wa karibu sana. Kwa hivyo kwa niaba ya Dock Workers Union, ingawaje alikuwa miaka mingi, kwa hivyo kwa niaba ya General Secretary wetu Simon Sang, I am standing here as a Assistant General Secretary and I want to tell you that we are very much remorseful, na mkisafiri kwenda nyumbani, Mungu awalinde, Mungu awakuze, Na mfike salama, tuzindikize mtu wetu na turudi salama. May God bless you so much.
Haya. Sasa tumemaliza upande wa mazungumzo. Mimi naitwa Kibagendi Dickson. Ndio umesikia Nyandoro na huyu jamaa tumetoka kutoka msituni. Tukakuja macollege, tukakuja makazi, tukakuja nini. That is finished. I'm giving orders. One, we have really fought to be where we are. Nyinyi nyote. Pahali tumefika, Mungu ndiye ametusaidia tumefika hapa. Naomba kama unakunywa pombe, unavuta bangi, unakunywa cocaine, wakati tunaanza kutoka hapa ujitoe, kusudi hatutaki kusikia tena njiani kuna mtu analeta fujo ama kusumbua huyu mama na watoto wake au akina mama, eti wewe unataka kuwa bingwa kujua vile mambo ya Nyandoro yako. From now henceforth family ime take over. Kama kuna kitu let us know, lakini tukipata unaleta kichwa sikufichi, we'll put you where you'll be kept, urudishwe na truck ama utarudi baada ya habari hiyo. Tufichi, kwa sababu mtu anaweza kafikiri eti family vile iko hivi, uanze kucheza njiani, unataka gari isimame, watu wakienda, wewe umeenda mahali, unataka gari ikuongoje. Hiyo driver anataka kuiambia, atasikiza family vile wanasema. Ukienda kufanya mambo yako njiani, unalala hapo. Wale waende wasike Nyandoro warudi. From now function ni ya familia, sio yako. Wewe ulikuwa na time ya kufanya michango, ya kufanya nini, imeisha. Finally, tunatoka hapa tunaenda Changamwe. Nimeambiwa hivi na watu wa welfare, kila kitu iko tayari. Mambo ya kwenda kuchukua saa hii suitcase nyumbani kwako, Mtopanga, Mtwapa, eti ndio unaenda kuleta suitcase, utapata mtu. Tukifika Changamwe baada ya maombi ni kuondoka na wale wako. Imebidi niende Changamwe, nilikuwa siendi, ni kuondoka na wale wako. Wewe eti unaleta wheelbarrow, mara unataka eti kuna mapati umesaidiwa hapa na mtu wa contractor, hiyo hakuna. Sisi hatuje. Utaona maajabu sasa hivi. Mwingine atakuja na kitu amebeba chuma haswa.
Waambie mimi niko.
Chuma amepewa ratili, tena anapeleka Kisii. Ratili unaweka wapi? So naomba hiyo imeeleweka. Baada ya pasta, unajua kawaida kimila, mimi ni SDA. Ukigombana, mkitusiana, mkimaliza pasta akiomba.
Yangu wewe katika safari yangu tatembea na wewe pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe.
Na wewe, na wewe. Ufunuo Yohana 14:13. The Bible reads, "Then I heard a voice from heaven saying, 'Write this, blessed are the dead who die in the Lord from now on. Yes, says the Spirit, they will rest from their labor, for their deeds will follow them.'" Ni Biblia inatuhimiza ya kwamba Mungu anapokupea uhai kuishi hapa duniani, anakupatia mamlaka, anakupatia majukumu kwa ajili ya kushughulika kwa ajili ya maisha yako, ushughulikie familia yako, marafiki na pahali popote kwa ajili ya uzuri. Kwa hivyo wakati unapowadia, Mungu tena anakuita, na anapokuita matendo ambayo ulikuwa ukitenda ukiwa hai yanakufuata. Kwa hivyo our friend amekuwa duniani, tumesikia shuhuda zake, alitenda yaliyo yake. So it's a challenge to us who are still living, ya kwamba matendo ambayo tunayoyatenda yanafurahisha jamii, yanafurahisha pahali ambapo labda uko unafanya kazi, umeajiriwa. Your deeds are worthy or not? Are they producing? Do they have an impact in anybody else? Kwa hivyo haya ambayo unayafanya baada ya maisha yako hapa ulimwenguni yatakuandamana nayo katika kiti cha hukumu ukiulizwa, when you are being given this opportunity, what did you do? Hata wakati tulipoona Adamu alipopewa mke Hawa akamwacha.
Akaenda akajifanyia vitu zake, ndiposa shetani akamkuta akamuingiza katika dhambi. Leo hii tunapitia katika hayo machungu. So unapopewa majukumu ukikosa, there is a punishment or a blessing. So it's us ambao tunaishi yale ambayo tunatenda, tutapata baraka ama tutapata laana. Si Mungu atubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe mfalme wa falme, asante kwa ujumbe mfupi wa siku ya leo. Ninatumai Baba, kila mtu amepata sehemu yake, iwe ya manufaa, iwe inatubadilisha maishani mwetu. Baba, tunapoanza safari kutoka hapa kwenda Changamwe, Baba yangu, ninadai uwema wako, ninadai uwepo wako njiani, ukatakaze barabara, ukatakaze magari, ili tunaposafiri Baba na msafara huu tukapate kufika Changamwe, sifa na utukufu zitakuwa ni kwako. Pale Baba, tunadai amani yako ikazidi kutawala hata wakati wa kuondoka kwenda mfalme Baba Kisii, tunakualika tawala safari, ukaongoze kwa baroni Bwana. Shughuli zote ambazo zitatendeka Kisii nikazikabidhi mikononi mwako. Wewe ni muhusika wa ajabu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Kila ngome za shetani na mbinu zote za shetani basi zinaweza inuka Baba katika safari, katika mipangilio ya mazishi, hazina mamlaka tena, tunazipomoa katika jina la Yesu Kristo, shetani akapata kushindwa. Wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna siku ambayo tumekuomba Baba ukatuaibisha. Kwa hivyo acha mapenzi yako yatendeke, na sifa na utukufu ni zako. Kwa Yesu ninaomba na kuamini.
Amen.
Barikiwe sana.
Asante.
Hao watatu ndio mko nao. If you want to know anything, ask this boy here, followed by him. Huyu ni jirani tena transport manager. Kwa hivyo tafadhali msumbue kina mama. Kama una swali yote unataka kujua kitu kizuri, ita Cliff. He's a very very polite guy, bila wako wote, and a gentleman, you will understand. Kwa hivyo tafadhali, hatutaki ukipata kila mtu oh, ile kitu ya Nyandoro namna gani ama sasa. Hawa watatu ndio mtaenda nao pole pole mpaka nyumbani. Haya, sasa nyinyi ingia pale mnafikiria. Ingia gari zenu, kila kitu. Tunaondoka sasa hivi. Okay, gari nyingine iko pale nje jamani.
Ni hao
Sawa, gari iko nje.
uliniwacha mi bila fahamu kuwa ni yako zamu, angalau
Gari nyingine iko nje.
ungeniambia eti unakam nitulize hamu wangu wa dhati. Hey, tama zangu zimenikwamia mikononi, labda huu ni mwisho wa dunia. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Oh, ndio, tutaonana baadaye, mpendwa, ndio, tutaonana baadaye. Nakam nakam, mpendwa, tabasamu, tutaonana baadaye. Nakam nakam, mpendwa, tabasamu, tutaonana baadaye.
Tiketi ingine kwa tenki kwa maji. Chukua ingine, chukua hiyo.
Ongea maneno ambayo yako brief. Kuna majirani wa Nyandoro hapa? Kuna majirani wa Nyandoro hapa?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni jirani hapa wa Nyandoro, kwangu ni hapa. Tumekaa nao hapa miaka mingi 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 kwa upendo, upendo mkubwa. Hata watoto wangu wengine wako Nairobi wanampigia mama simu wakimpa pole, wakikumbuka vile walikaa vizuri na babake na mzee Nyandoro hapa akiwa ni kama baba yao pia, na wamefeel, yani imewaguza hiyo maneno. Kwa hivyo tunaomba hii safari iwe safari njema. Wakati wa Mungu ukifika, umefika. Kitu tu ni kuendelea kuombea hii safari kuanza hapa mpaka nyumbani, mambo yote iende vizuri na Mungu atawatangulia, kila kitu itaenda vizuri.
Kwa tunafanya naye, utaona watu wengi wananijua hapa, wananiona hapa, wanajua huwa tunafanya naye. Bahati mbaya sasa ndio huyu. Kwa hivyo ni safari njema. Hiyo ndiyo njia ambayo tunaelekea, hata wale ambao bado wako na wale ambao wameenda wametangulia, hiyo ndiyo njia. Kwa hivyo ikiwa tuko katika hii dunia, jua hii ndiyo njia, jua hii ndiyo njia. Ukidharau mwenzako kama wewe unafanya kazi, wewe uko na mali aina gani ama una mali, kaa sawa na level na mwenzako yule ambaye ako na mali ama hana mali, kaa level moja. Hii ndiyo njia ambayo watu wataenda. Kitu muhimu sana ni ujue mambo ya Mungu. Mungu ndio sasa, mali imebakia sasa. Mungu ndio muhimu. Mungu ndio muhimu. Watu wajua mambo ya Mungu. Hujui, you never know kesho. Kesho wewe pia utakuwa hapa. Na sasa kama uko unajifanya unajiringa, hata wewe ni mimi nini?
Kwa hivyo familia, tunawapa pole kwa kupoteza mpendwa wetu Julius Nyandoro. Najua wakati mtu anapoondokewa na mtu ni uchungu, lakini sote tukabidi katika kwa neno la Mungu. Bwana ndiye atakuwa mfariji, atakuwa mfariji wetu. Kwa hivyo wapendwa, tunaombea safari njema, vile Mungu aliweza kumuumba aweze kukamilisha safari yake. Nyandoro amekuwa rafiki yangu na rafiki yetu for so long. Nilianza kuandika naye 1992. Kwa hiyo miaka yote tumekaa kama ndugu, tumekaa kwa upendo na familia, tumekuwa kitu kimoja. Kwa hivyo familia, naomba pole na Mungu awalinde, na tuko pamoja, tutashirikiana, sio mwisho wa safari. Kwa hivyo bado safari tupo, kwa ushauri tutakaa pamoja, tutasaidiana. Wanaosafiri tunatakia safari njema na Mungu aongoze. Siku moja tutaonana, Mungu awabariki.
Haya.
Kile nitaweza kuwaambia vile nilikuwa nimemjua Nyandoro ikiwa amekuja, tulikuja na yeye kazini. Vijana walikuja kazini wa nguvu sana, ambapo unasikia vibaya kuona tukipoteza mmoja ambaye ni Nyandoro. Nyandoro ameonyesha kazi nzuri, amefanya kazi. Yaani Nyandoro anafanya kazi na ni mtu alikuwa wa heshima, akiona na nini ataweza kukuambia kilia kwa familia yako utaweza kuwa na nguvu kama zile alikuwa anafanya, na kitu kinaonekana. Yeye sio mtu wa kuenda akae hivyo. Nyandoro akipata kama ni kazi nyingine, alikuwa anachapa kazi. Kwa hivyo tumepoteza kutoka kazini, tumepoteza mchapakazi ambaye kidogo alikuwa aenda apumzike, aje kupumzika na maisha ya nyumbani. Kwa hivyo kile tunawaombea wale ni family, kaa na kaa mkifanya kazi vile alikuwa anafanya, na kila wakati Mungu apate kuwa mbele. Na mkisafiri saa hizi wengine hatukupata nafasi tusafiri, tusafiri salama na mrudi salama kwa jina ya Yesu Kristo.
Haya. Because of time, kuna semeji
Bwana asifiwe. Unajua kuna kingine na bulldozer, maanake yeye alikuwa na bulldozer. Akisema inakuwa. Tuko KP wengi, hata nikiangalia hapa ni KP mtupu, lakini kuna timu ya ye. Mahali timu ya ye ilipo, tafadhali wewe mkono. Timu ya ye najua, lakini twajijua.
watu wote hapa. Yes.
Nikisema hivyo timu ya ye inajijua. Jamani, sina cha kusema. Jamii ya Bagusi mmefiliwa na mtu mwenye ambapo ana hadhi yake. Hata Kibagendi huongea, lakini hapa hafiki.
Ah, sasa umeanza.
Hata hapa hafiki. Huyu aliyelala hapa ni mtu.
Kwa hivyo nilikosa kukupa nafasi.
Tulia bosi, shemeji, tulia. Huyu ni mtu, kiusema ukweli ni binadamu. Hapa ako kwenye nyoyo za watu wengine. Najua familia imepoteza, lakini kuna watu hapa wanakula mshahara mzuri, Through Mr. Nyandoro. Nasema urongo wako mmoja wao ni mimi, sina mengine.
Haya.
Caroline Mkatha, nafanya KPA. Tulikuwa tunafanya na yeye. Sisi ndio tulikuwa wanambele wa bosi mkubwa. Kusema kweli, Ayie alikuwa ni mfanyikazi. Saa 11 Ayie alikuwa kazini. Kutoka alipenda kazi ya idara sana kuliko hata familia yake. Asanteni sana.
Haya. Hapa kuna welfare. Oso. Nani anaweza kuongea kwa haya?
Wafanyakazi mwenzangu, kwanza poleni sana kwa hii shida imetupata. Tunasafiri, naomba tusafiri as a family. Kama iko anything we uko na mwenzako na mwingine, please take ndugu yetu nyumbani with a lot of respect na heshima kwa familia. One, two, chairman ya Matanga alituambia kule kama iko gari mbili, na hiyo gari alisema tutapata hapa. Gari iko ama kuna? Haijafika. So ile report imepata from the office ilikuwa ikuwe basi mbili na hii has moja, but so far hiyo gari ya pili ijapata approval na haijulikani approval itapatikana saa ngapi. So what is there, sisi for those who are ready now, tutaenda na hii bus na hiyo hash. Kama hiyo gari ya pili itapata approval, chairman utaorganize na watu wengine watabaki, watakuja naye. My last word, tutembee kama familia, tutembee kama marafiki, tutembee kama wafanyikazi, but most importantly tupate wazazi wa brother yetu wamepata tiba, heshima zao. Asanteni sana.
Haya. Sasa kabla sijamaliza, kuna rafiki ya Nyandoro hapa, ile damu wacha Barasa. Barasa ni kustua tu sura mbaya, lakini roho safi. Sasa kuna mtu hapa, hebu simama mzee. Huyu hata wamefunga, lakini hebu songa hivi. Alikuwa Nyandoro hajaona huyu, aone raha. Huyu asibora Nyandoro.
Aonira.
Haya, sisi ndio mabingwa, wacha kina Barasa. Mimi na huyu ndio mabingwa. Hebu sema basi.
Assalamu alaikum. Sisi yote kwanza Mungu tubariki wetu, tuendelee mbele. Huyu mtu ni rafiki yetu kubwa sana. Mungu abariki na family, Mungu abarikiwe. Hii mtu rafiki yetu sana na ametuongoza nchi njia halali kubwa sana, na hii sisi zote ametuajiri sababu ya huyu ametupeleka mbali. Mungu abarikiwe kwanza. Kwa hivyo huyu mtu yuko bidii na kazi na programu yake zote, hata MD sai halali sababu ya huyu, roho yake halali, maana mbele yake mambo ya kazi zote ni huyu. Kwa hivyo sisi hakuna programu nyingine naongea. Mungu abarikiwe, family Mungu abarikiwe. Inshallah programu itaongea.
Haya. Yeye ni Msomali lakini anaongea Kichina. Si mnajisikia? Ah, hivyo ndio wako tunampenda. Kwa hayo machache nafikiri nikirudiza kwa chama, kuna mtu tumesahau kwa roho mbaya ama bahati mbaya. Eh? Eti?
Ndugu Joel, karibu. Mi kwa majina naitwa Jeffrey Simbai na dada Naomi kule amezaliwa ndio mimi nimezaliwa, na pale mochari tumekuwa wengi, isipokuwa wengine wameenda kazi. Aonge, asalimie tu Mr. Kibagendi na kuona.
Bwana asifiwe. Mimi sina mengi, ni kutoa tu pole kwa familia, kutoa pole kwa jamii. Mimi hata yeye nimemjua sana akiwa sehemu za Port kule, ni mtu tulikuwa tunaheshimiana naye, kwa hivyo nitatoa pole tu, sina mengi. Mimi ni chairman wa mama mdogo upande wa nyumbani, kwa hivyo nasema poleni.
Haya.
Okay, siku sijamaliza.
Maendeleo.
Ehe, nimesema mimi mahali dada Naomi amezaliwa ndio mimi nimezaliwa, na katika sisi ushirikiano wetu ama welfare yetu ya wamama huwa tunatembeleana kwa manyumba, na ikifika wakati wa kwenda kwa dada Naomi, tukienda kule kwake huwa tunampata huu marehemu, anatukaribisha vizuri, zile chakula tunakula ye huwa amenunua. Kwa hivyo sisi pia tunaomba mtuombee, na wenye wanasafiri msafiri salama. Nasema pole zangu kwa familia kwa jumla, na Naomi, Mungu akutie nguvu, mbarikiwe.
Amen.
Sisi.
Malaika kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Amjambo tena. Kwa majina naitwa Samuel Nyangena. Mimi hapa mahali niko na huyu mzee, mimi nilitoka nyumbani mara ya kwanza, yeye ndiye amenikaribisha hapa, na huyu ni anti yangu, na hawa mama Naomi ndio wamenilea nilipokuja hapa kijana mdogo. Kwa hivyo tumepoteza mtu wa maana, na vile umesema Bwana Kibagendi, nadhani mzee alipoanza kazi yake huko Boratana ndio alianzia alipotoka paramilitary akifanya na idara ya Water Irrigation Scheme, ndio baadaye akaingia KPA. Kwa hivyo tumekuwa na ushirikiano mzuri, pia babangu alikuwa anaishi huko na aunti yangu alikuwa akifanya kazi huko. Kwa hivyo naweza ikasema kama ni msemaji wa familia pia, maana huyu mzee hawezi kufika hata bila wiki moja bila kupiga simu kwetu nyumbani, na akifika nyumbani ndiye anaenda analala pale kwetu Nyansiongo Scheme. Amechukuliwa kama mtu wa maana sana. Kwa hivyo familia ya Nyandoro yote, kwa niaba ya familia ya Bagusi, tumesema asante sana, especially kwa komiti zote ambazo zimepanga hii maneno. Bwana Kibagendi, kamiti ya hapa, kamiti ya kutoka ndugu zetu Bunyore na KPA pia Chumra. Tumeona ile upendo mkubwa ambao hatujawahi kuona, na hasa Captain Ruto, ile kitu amefanya, tumesikia mara nyingi amekuja kumwona aye hospitali, na pia amefanya juhudi kwamba hata ile insurance scheme yake ilipoisha waling'ang'ana tena wakaongeza another 2 million, ambapo hiyo ni heshima kubwa sana, haijawahi kutokea. Inamaanisha kwamba ile ushirikiano aya alikuwa na Captain Ruto. Na nakumbuka siku nyingine nilikuja kwa anti yangu, kuna wakati aya alikuwa amegonjeka sana, na akasema kwamba mimi lazima niende nimalize kazi yangu, na akasema kuna kazi nimepakisha. Na kwa kusema ukweli, wale wako hapa ni witness tosha kwamba yeye alipotoka hospitali watu wengi walipandishwa vyeo zaidi ya watu 100 and something, na yeye akafanya kazi nzuri pale Kenya Ferry. Zile shida ambayo tunaona saa hizi mara kwa kama makarabati, yeye ndiye aliweka. Aye, sisi tukiingia KPA ni mtu ana moyo safi ya kusaidia. Kwa hivyo chameni, mkumbuke hii family kwa maombi. Tumepoteza chombo muhimu sana, na bwana captain, mnaporudisha KPA muambie tumeshukuru, na nadhani wakitoka nyumbani watakuja kushukuru family na a very special way, mama Naomi na mama Ansi na watoto wako hapa. Tunawaenzi watu wa KPA kwa ile mapenzi mmetuonyesha. Dada Kara wako hapa, nadhani tukipata safari ya kwenda siku moja huko Gharana Kuraru, aye alikuwa kila dakika lazima apige simu na somo somo, lazima muite somo somo. Yaani alikuwa ni rafiki ya kila mtu. Kwa hivyo tumepoteza mtu wa maana, na tunapoondoka hapa kwenda Kisii, mmekaribishwa na msikie nyumbani. Mungu awabariki na mfike tufike salama, tumalize safari ya haya. Mungu awabariki sana nyote.
Haya, exactly 11:30 gari imetoka. Kama bado unapanga kwenda kuchukua mzigo, utawafuata.
Jina ni Reverend Anthony Wanyaha, Pastor Changamwe Church of God. Nataka kusema pole kwa familia, pole kwa KPA, pole kwa majirani. Yanapotokea ni machungu, lakini Biblia inatuhimiza unaposoma Yohana 15:7 inasema hivi: if you abide in me and my words abide in you, ye shall ask what you will and it shall be done unto you. Kwa hivyo jamii mwenzenu ameenda, lakini mnapokaa katika Bwana mumuite, yeye atapatikana, atawatia nguvu, kwa sababu yeye ndiye is our refuge and strength all the time he is present. Kwa hivyo lakini asipatikane, but if you abide in him na ufuate yale ambayo Mungu anahitaji mfuate, ninajua ya kwamba atapatikana, atasababisha yule mtu ambaye yuko karibu na wewe akasimame katika hali ambayo uliomo na akapate kukusaidia. Lastly, wakati huyu mzee amekuwa, Amekuwa kama umbrella ya familia na ameenda. Kwa hivyo mami, umeachiwa msiko kutunza familia ya Nyandoro ambayo imebaki. Unahitaji ukuwe na moyo wa kuvumilia, unahitaji ukuwe na moyo wa upendo, moyo ambao utasaidia yale ambayo maybe mzee hakukamilisha na wewe ukapata kukamilisha, familia ikapate kusikia ya kwamba joto lako liko katika maishani mwao. Kwa hivyo tuwaombee upendo ukazidi kutawala, neema ikazidi kushuka, ili wakazidi kuwa na umoja, watende yale ambayo labda mzee hakuwahi kuyatenda katika familia hii. Na tunapomtegemea Mwenyezi Mungu, Mungu atatufungulia njia, atatupatia mwelekeo na mambo yatakuwa mazuri. Tuombe.
Ngoja. Kabla hujaomba, Exodus 22:22 tumekubaliana hivi.
Yes.
Kama unavuta sigara, unakunywa pombe, unakula miraa, unakunywa bangi ama cocaine, tafadhali tunakuomba ubaki, usiingie pale. Hii safari sasa huyu itaibariki, itakuwa chini ya family. Na chama niko hapa na wale vijana niliwaonyesha wawili mpaka nyumbani. Stori yako eti umefika njiani, eti ulikuwa unaenda kuangalia hivi. Tumesema nimechukua picha tayari ya gari. Nataka kutuma kila police station. Wewe kila kichwa unawekwa hapo, unarudishwa na truck. Zile za trailers ndio wa polisi wanatumia, unarudi Mombasa. Kwa sababu kuna wengine furaha yao ni wakati wanaenda matanga.
Wageni.
Wengine hapo ndio wanapata nafasi ya kujionyesha ni mabingwa. Tamani naomba hawa wako na uchungu, watoto wake wako na uchungu, wasamee tu kwa leo. Kwa hayo machache, ombea mpaka wale wengine vichwa ni mbaya, saa hii kichwa isiharibike. Na kama unakunywa dawa, beba dawa.
Yesu asifiwe. Tuamini ninapoomba. Baba, katika jina la Yesu, hakika wewe ni Simba wa Yuda, hakuna Mungu mwingine. Baba, tunapokuita wewe unapatikana na unatenda yaliyo makuu. Tunakupa sifa, tunakutukuza Baba mchana wa leo, kwa maana tulipokuomba Mfalme Mungu wetu, tukiondoa mpendwa wetu Baba katika chumba cha maiti, Baba kumleta hapa mahali ambapo alikuwa anaishi, Baba tuliomba neema yako na hakika tumekuona safarini tukafika mahali hapa. Baba, jina lako limidiwe. Tazama Mfalme Baba, usemi wote umenenwa mahali hapa. Mungu wetu tunakualika Baba, ukazidi kutawala Baba jamii, Mfalme Mungu wetu, kwa sababu wamepoteza mtu ambaye amekuwa wa maana maishani mwao. Hakika Baba yangu ukawashike mkono Baba, ukawatetee, ukawalinde. Wewe ni mfariji ulio wa kweli, mfariji ulio mwema, ukawatie nguvu, kwa maana ni Bwana. Wajue ya kwamba kila mmoja na siku itafika akapate kuondoka hapa ulimwenguni, kwa maana ulinena ya kwamba watakuwa wawili na utachukua mmoja. Kwa hivyo umemtoa Baba mikononi mwako. Baba, nikachukua safari ambayo inaanza saa hizi Baba kwenda mpaka Kisii na ikabidhi mikononi mwako. Gari ambazo Mfalme Baba ziko katika huu msafara inasifunika na damu yake iliyotiririka msalabani. Pia kuna magari zingine ambapo Mfalme Baba watakutana nazo, wataandamana nazo, pia ninasibariki e Mfalme. Barabara yote Mungu wetu Baba ukakuwe mumiliki, ukatawale e Mtakatifu, kwa maana ni Bwana. Wote ambao wanasafiri Baba mbele zako, magonjwa ambayo yanaweza waandama yakapate kushindwa. Mikosi ya safari Baba Mungu wetu ninaikemea katika jina la Yesu zikapate kushindwa. Baba, tunadai amani wanapoondoka Baba, wakaandamane pamoja na wewe. Shughuli zote ambazo ziko mbele yao Baba ukaonekane. Ushindi ukionekana Baba, sifa na utukufu zitakuwa ni zako. Harusi ya mwenzetu tunaiombea ya kwamba iwe harusi ya kufana, harusi ya upendo, harusi ya amani, na sifa na utukufu ni zako Mfalme. Asante yale ambayo sijaomba, Roho Mtakatifu akazidi kutuombea, na ni kwa Yesu Kristo ninaomba hata kuamini. Amen.
Inaingia hapa hapa. Hapa. Nyuma hapa. Inaenda na trolley.
Sorry.
Wanatuchukua kama leo ndio tunabeba maiti.
Ah, itabidi. Hizi begi zenyu mnaweka wapi?
Mwana wa Mungu, umekuwa Mungu njiani, umewalinda wasafiri wote wakiwa na mwili. Mwana wa Mungu, umewafikisha hapa. Asante kwa sababu ya kusimamisha wingu la mvua, na vile hafla hii itakapoendelea, tunaomba ukanyooshe mkono wako. Asante kwa sababu ya wakati huu tunapoanza kwa maongeo. Mwana wa Mungu, tusaidie. Wewe ni Bwana ambao utatusaidia tunapoanza na tutakapomaliza. Kwa jina kuu la Yesu Kristo tumeomba kwa imani.
Tumalize safari ya kesho. Asanteni sana. Nenda
Ona ari gusaba mulisia asara itato karero gusaba kwa moelio.
La furaha, mji wetu unakuja, mji wetu unakuja.
Omuntu ogochaya omonto onde nigo agokora ebibe, korende oyokororera abachandete amabera naseseniwe. Igo inyanchete abo banyanchete abo bakonia nomokia mbanyore ninche nkorobona naogosikwa naobotenengu naoboronge. Nigo inyanchete abo banyanchete abo bakonia nomokia mbanyore ninche nkorobona naogosikwa.
Ojaro, uko na pesa? Ojaro, uko na pesa? Takoboka kama nini.
Piga picha.
Maneno mito haki. Haki maneno mito. Haki nera baba. Haki twasokire. Haki twasokire. Haki twasokire. Haki mwana minto tare kalemara. Haki tare kalemara ngaranse. Haki tare kalemara. Haki mama. Haki baba. Haki baba. Haki baba. Baba yangu umeniacha. Umeniacha baba.
We toka, toka, toka. Nje kuna watu wanafuatilia wenye hawajafanikiwa kukuja.
Mombasa
Ah, kuna mtoto wake ng'ambo hajakuja. Kuna mtoto wake ng'ambo hajakuja ndio anafuatilia. Chukua na mbali wakinini, wakishuka chini. Simama huko juu, uchukulie chini. Twende juu ya gari.
Dhambi zangu ila damu yake Yesu. Tusongeni basi wageni. Wageni tusonge. Watu wa suti tusonge. Sinaangalia. Weka kwa si mimi ndio nimefanya
Pasta tunaweka. Tunakuja hapo.
ndani hivi niangalie juu. Unajua kulazimisha ndani. Ah, ni juu. Ni juu. Kichwa juu. Ah, mnaharibu kichwa juu. Muliko tureka mugako.
Ndiye mwamba ni salama.
Yae gochianwa rogoro. Ngotureka muro mugako onde. Ni mukotureka paka machuma. Kanisa kiye bono. Bono oroche muna bakotirimbokia oyo osekere botambe ninde kore bakorigereria. Kanisa kiye bono batureki. Kichwa naangalia juu.
Yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Asante kwa ajili ya shughuli ambayo inaenda kuanza. Tunataka kujiweka sote, tusiweke mikononi ya Mwenyezi Mungu. Mungu atawale na aongoze mkutano huu kuanzia sasa mpaka wakati tutakaporudi pale manyumbani. Kwa hivyo nataka tuombe kwa ajili ya wageni ambaye wengine wamefika saa hii kutoka Mombasa na wale ambaye tumefika saa hii wa hapa. Mungu atawale katika uwanja huu. Tuamini na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tunakuja kwako. Asante kwa neema na baraka ambayo umetupatia, na asante kwa sababu umesafirisha marafiki wa Julius kutoka upande zote wa nchi nzima, wamefika hapa. Tunajua ya kwamba hata wengine wengi wako njiani wanatarajia kufika mahali hapa.
Baba, waongoze, wabariki, uterezi uweze kuwaongoza wote ambaye wamefika, wale ambaye watasimamia mkutano huu. Tawala katika uwanja huu, tawala hata nyumbani.
Kuelekea kwenda huko. Wageni tafadhali tuelewane, si ati mnaelekeshwa. Tafadhali yoro kwa hivyo kushika, mnasikia Kikisii, mnasikia Kiswahili ama Kikale.
Ni wewe, Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe, jibu letu Yesu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe msaada wetu Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, oh, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, oh, ni wewe Bwana, unaweza yote, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Kuja Bwana uwalinde na uongoze. Asante Bwana kwa sababu ya ibada hii. Asante kwa sababu ya mhubiri wa siku ya leo. Asante kwa sababu ya wale ambao watazungumza. Baba, tunaomba kwamba wakazungumze maneno ya faraja, maneno ya upendo, Bwana wa majeshi, ili Bwana kwa pamoja tuweze kukupa sifa. Tunakuinua, tunakushukuru Bwana. Tunaomba uendane nasi Jehova, utupe Roho Mtakatifu akatuongoze katika kila hatua ambayo tutaichukua. Tunaomba haya machache tukiamini katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Amen. Naweza kuketi kwa uwepo wa Bwana. Wakati huu kwa sababu hatutaendelea kungojea sauti, ikiwa tayari tutaendelea kutumia. Ningetaka ni wa
Na wasalimu nyote, hamjambo. Mungu ni mwema. Tangu jana tulipowachana, Mungu amewasaidia, hakuna mtu amegonjeka, kila kitu kiko salama. Nawashukuru sana kwa kufika kwenu. Tushirikiane kiroho na kibinadamu, tuwe na huruma kwa wenzetu. Nawashukuru tena kwa michango yenu mmefanya kutoka wakati ule kutoka Mombasa mpaka hapa, na wenzetu wa nyumbani na wao wamefanya mahali pao. Kwa sasa vile program inatukimbiza sana, the time is not on our side. Saa siko upande wetu.
Simameni vizuri. Ili kundi mnaloliona ni kundi limesimama na Bwana Nyandoro kwa hali na mali. Kundi hili ni watu wa ndani yake, ndio maana wamefika. Wameacha mengi ya kufanya, lakini wakafika kwa Nyandoro. Sisi Mombasa tutamwita Aye, man of the people. I think ladies and gentlemen, mweza mkakaa alafu tutawatambulisha. Lakini mmoja wao akaniambia, Baraza, rafiki yako amelazwa hospitali Aga Khan. Nilienda nikafika nikampata mke wake yule pale, na akaniambia kesho anarudi nyumbani. Day 2 nilienda nyumbani, mama akatupatia juice pamoja na Nyandoro.
Nafikiri nilikuwa ya mwisho sisi kula naye. Lakini hivyo hivyo Nyandoro akaregeshwa hospitali. Tukashughulika jinsi vile mnavyotuona. Hakuna mdogo wala mkubwa wala mwingine atajipiga kifua alifanya kwa Nyandoro zaidi kuliko mwingine. Tulikuwa sote sawa. Ukipata asubuhi unaenda, usiku tunaenda. Ikafika aye mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya bandari Kapteni William Ruto alikuwa ni mtu wa kipekee kwa Bwana Nyandoro. Tumemvisi Nyandoro hospitali ICU mara tatu na Captain Ruto. Kila akienda nipigia simu, brother uko wapi? Twende tumuone Nyandoro. Bili ikaisha. Bwana Simon Sang akafanya vyovyote, akaambia Aga Khan hamwezi kumtoa Nyandoro, kila kitu nashughulika. Tukashughulika, MD akiwa kwa Uganda to Rwanda, lakini akaassess, ikawa tena bill iongeze. Nilishughulika na wenzangu hawa mpaka ikaongeza bill ya 1.5. Ukweli Captain Ruto amefanya, alitaka Nyandoro atembee amfanye kazi kesho, lakini ilishindikana, ikawa ni siku yake imefika. Kwa hivyo Captain Ruto alifanya kazi kwa Nyandoro kama kipenzi chake, akishikana Bwana Peter Masinde, our CEO ni Container Terminal Operation. Wajua, nimewaambia hakuna ofisi isiyekuwa na kachero wake. Bwana Makoha, simama ulipo. Karo, simama ulipo. Na mimi mnatuona watu watatu, kaeni chini. Sisi ndio tulikuwa ndani ya ofisi ya wake wa kando, lakini mwanzilishi wetu ni Bwana yeye amelala pale. Anasema kikosi kiende, kinaenda pale. Jamani, wagusi mumelaza mtu. Nyinyi wengine mtamuona rafiki, lakini sisi tulimuona ni mtu, ni ndugu. Kuna wengine akapa secretary wa Mr. Masinde, dada yetu Mijikenda anaitwa Siti, asimame pale alipo. Siti, tafadhali simama. Kuna mwingine anaitwa Maua, simama. Geti, simama. Hao watu walikuwa ni wandani wa Bwana ye kuhusu mkurugenzi ofisi yake. Kwa hivyo naomba kaeni, msione tumekuja tu, tumepoteza. Timu ya iko wapi? 140 people, one of them, mimi ni mmoja wao. Nataka mkiwa timu ya hapo msimame. Timu ya 140. Yes, kutoka Oktoba 3rd last year. Sitaenda kwa mengi, nitawapatia tu kidogo. Mimi haya alinifuata nikiwa mimi ni operator. Akaniambia shuka nenda kwa kirini, wafanya nini? Kaambia acha kunichezea. Mara ya kwanza, mara pili, ya tatu nikaamua leo mimi naitwa manager. Mimi ambapo sijui ningeretire na wapi, lakini nimeretire nikiwa najua amefanya mimi naitwa manager na heshimiwa katika kiwanda. 140 people. Tukiwa tuko hapa tunajivunia our hero Mr. Nyandoro. Wengine mnafanya kumsikia tu. Hatuongee sababu yuko pale amelala, tuongee uhai wake, yale aliyafanya tukiwa sisi tuko. Nawaambia najivunia Nyandoro. Nilisema liwalo wala liwe nitafika. Sasa hiyo iwe anaongea ni ofisi ya ndani ya Nyandoro, bwana MD office. Kuna protocol zinafuatwa. Kusema ukweli msituone vile. Ni wengi tumelia. Jana nilijishinda kujizuia nikiwa sasa Simba imesimama imelala pale. Kweli ye is our hero in KPA. Ingekuwa ni karibu, mngekuwa pa kumetapakaa watu wote. Haya amenifaidi mimi personally, baraza and others. Sijui KP imepoteza mtu akisema twende tunakwenda, tukae tunakaa. Mimi sina mengi ya kusema, tuko wengi na muda ni mdogo. Wafanyakazi wenzangu, kama kuna mmoja yeye alimkosea kama ngali wakati wake akiwa uko hai, mumsamehe. Na kama alitukosea wakati akiwa yuko hai, tumsamehe.
Mimi nitamwalika bwana mmoja hapa na tunakwenda protocol, yeye atazungumza yake, atamwalika mwandishi mkuu wa Dock Workers Union, and after that atamwalika ofisi yetu ya Kenya Port Authority itakuja kusoma eulogy ya bwana yeye, na sisi twajivunia kuwapo kwa bwana yeye.
To you our most sincere condolences and wish you courage during this trying period. May God rest his soul in eternal peace. For Managing Director, Kenya Ports Authority, Captain Ruto. Mengine tutaongea na family baada ya kuzika. Kuna barua yao nitawapatia. Asanteni.
Asante, hapa ni kusaidiana. Watu wa Mombasa, hii ni ujumbe mzuri sana. Sisi tumesomesha watoto vijana kwa wasichana. Unakuta wakati mwingine, wakati mtoto amefaulu, anaishi Mombasa, anaishi Nairobi, ajui nini.
Lala vyema, lala usingizi, lala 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 vyema, ulivyo lala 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 vyema, ni kama mwana lala lala vyema, uamki lala lala vyema. Ampenzi, sisi twakupenda, si kama akupendavyo Bwana, mapenzi yake yazidi sana. La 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 vyema ulivyo lala Nyandoro la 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 vyema ulivyo lala ni kama mwana
Hurry up. Yombo Church Choir. Tukitoka hapo
Wapate kuonekana. Wasimame Masi, Ani, Kaleche. Hiyo ndio familia yangu. Tumetoka all the way kuja kufariji na hii familia na kulia pamoja na wao. Tumeunguza pamoja, lakini tukampenda sana, lakini Mungu alimpenda zaidi kushinda sisi. Mengi ningeyasema sababu ule mzee alikuwa ni rafiki yangu sana among all the friends. Kitu moja ya ajabu, huyo mzee hakujua kwamba simu zinaelewa lugha ya Kizungu. Sababu ukipigia mtu simu utasikia anasema hello. Ule mzee hakujua simu zinatamkwa Kizungu. Ukimpigia simu anaitika. Alikuwa anasemaje? Nikampenda sana sababu alikuwa na identity yake kipekee. Simu zinaelewa halo, lakini yeye hakujua hiyo. Ni kama matatu. Matatu haijui lugha nyingine, inajua twende, ikipigwa mbavu twende. Huyo mzee alijua hiyo lugha yake ya simu. Nikampenda sana mzee. Lala salama. Watiko kutoka huko sehemu za Taita. Sisi tumechanganya mchanganyiko, Mkamba Mtaita, tukapeana kwa kwenu.
Mtu wa kamera kama umemaliza tupungue.
Wale ambao wamekuja kwa ajili ya Esther, kuna Baba Esther kama ako, tafadhali nafasi ni yako, utaomba kwa niaba. Ndio huyo
Wengine tunaweza wave tafadhali, kwa sababu tuko wengi.
wewe huyo,
Tu wave namna hii, tu wave, turudi tukae. Mzee apaki peke yake, tunapompea nafasi akaombe. Wengine tukae.
Lameck ya pili Mugire. Esther ni tata yangu na ni mtoto kwa wasichana, na mimi ni mkubwa kwa mama yake Esther. Esther ni tata yangu, lakini nilimlea, amekubali. Sasa mimi sina mengi, na kuwaombea Mungu. Naomi namjua, Semu namsikia, Esther ni tata yangu namjua. Mimi nawaombea upendo wa Mungu uongoze jamii, na nimeshukuru zaidi kwa wale jamii mlitoka Mombasa, mlitufanyia mambo yalikuwa anatuhusu, mkasukurika. Sasa nimeona semeki yangu hapa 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 nyumbani. Sasa kwa hivyo mimi ni mtu ambaye kila wakati napenda kuchunga time. Nimemalizia hapo.
Yes, asante mzee.
Lamek nkoroko buna akorokwa Lamek gose nabo orandangeri Paulo. Ntwachete amo nka aria ose karosia omoroberi gete moke iga chikasi na abande ake tugashirikiana iga tukasupport ase amatanga aya tuga nimbwate gento geke iga nkobeka ase esimu ya Auntie Esther tokore omoroberi iga. Gaki mbuya mono naende mbuya mono ase okoira kwenu.
Thank you.
Asante. Mtolewa picha na mmoja aweze kuomba.
Tuharakishe kidogo because of weather. Anga si mzuri. Na tukisimama tusonge nyuma kidogo.
Karibu, karibu sana.
Wale ambao wanapiga kamera ama picha. Mkutano tukaweze kuwapungia namna hii. Tusalute, tusalute.
Mmoja akuja atoe ombi.
Mmoja peke yake, wengine tukae. Wengine tukae. Mmoja.
Hatutaki kuwa.
Mlembe mwezi, mlembe handi.
Mlembe.
Huko Western tunasalimiana hivyo. Tumetoka Western pahali panaitwa Emuhaya, lakini Emuhaya ni kubwa kwa sababu familia yetu ni kubwa. Wengine wako kule Kitale, wengine wako kule Mombasa. Mimi ni naitwa Moffat Ahuvi. Naomi ni my cousin, lakini kwetu tunasema she's my sister. We have seen her grow, and she grew as a very disciplined girl. We love her. That's why you have seen we have come, the whole village is here to go, to condole with her. My thanks goes to the Nyandoro's family, because when he passed on, he had not come to our place to identify himself. But the family ensured that we are recognized in this family. And I thank you very much for that, because now we are a family and we are going to work together. We are here because of the family of Naomi. We shall continue cooperating with you in all ways to ensure that the legacy of Nyandoro lives. Si ni kweli? Thank you so much, and may God bless you for listening to me.
Amen.
Tunaweza simama tunapomaliza kuimba huo wimbo. Tutelele twenzi sana kwa hicho. Tunaweza simama kwa miguu yetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Naomba tuombe tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu atupe neno. Baba, katika jina la Yesu, jioni tena tunakuja kwako, tunakusujudu, tunakuinua kwa sababu wewe ni mwema. Asante Bwana kwa sababu ya shughuli ya mtumishi wa Mungu.
Kwa hapa na ninafurahia ya kwamba huko sijui kama nitafuta.
Hasa mimi nilikuwa namjua kwa miaka mingi sana. Nakumbuka wakati mmoja nilitembea huko Mombasa, nilipata nafasi nilipeleka mpaka KPA huko ndani, nikazunguka, nikaona meli kubwa kubwa. Tena ilikuwa kitu usiku, saa 5 ya usiku.
Sorry baba.
Gaki gaki tata yalinda nate gaki tata minto gaki tata minto gaki tata minto gaki mwana minto gaki mwana minto gaki mwana minto gaki gaki mwana minto gaki gaki tata gaki gaki mwana minto gaki gaki tata minto gaki gaki mwana minto gaki mwana minto gaki mwana minto gaki mwana minto gaki gaki mwana minto gaki gaki mwana minto gaki mwana minto gaki mwana minto gaki gaki nakingokora gaki gaki nakingokora mwana minto gaki nakingokora mwana minto gaki nakingokora mwana minto gaki mwana minto gaki mwana minto gaki mwana minto gaki gaki mwana minto gaki gaki wachire igo gaki wachire gaki gaki watatigire gaki gaki mwana minto gaki gaki makweri gaki gaki mwana minto gaki watatigire gaki kaitawataka mwana minto gaki akatara gatorera mabega gaki naikwa wasirikata gaki mwana minto gaki nawe wenzi gaki gaki nawe wenzi gaki nawe wenzi gaki mwana minto gaki gaki mwana minto gaki gaki mwana minto watasokiri gaki gaki mwana minto watasokiri gaki gaki mwana minto watasokiri gaki kaita watawati gaki kaita watawati gaki mwana minto kaita watawati gaki mwana minto kaita watakaganda gaki ocharo gaki ocharo minto gaki gaki mwana minto gaki gaki mwana minto gaki kaita watakaganda gaki kaita watakaganda gaki gaki
Tunasimama mbele zako na mbele ya umati huu kuja kushuhudia ya kwamba mzee Julius Nyandoro hayupo tena duniani. Tumekuja kurejesha mavumbi kwa mavumbi na majivu kwa majivu. Naomba siku ya leo tunaposimama hapa, mbingu inashuhudia nasi tunashuhudia ya kwamba kazi nzuri iliyoanza kwa kumleta Julius katika ulimwengu huu imefika tamati leo. Na leo Bwana, tunapofanya ibada hii katika kaburi hii, naomba agano kati yako na huyu mzee tunaitamatisha hapa. Ee Bwana, naomba usaidie jamii, washike na uwape nguvu. I know it is an emotional season, but I want to pray that God, as we let go, may you God have your way. We thank you, Father. We bless you. In Jesus' name we pray. I will ask those who will help us watusaidie. I don't know where the family would like leta watu wasaidiane. Watu waje hapo wasaidie hapa tafadhali. Konya abantu bali mwene wako. Chini kidogo.
Evans, namalizia mkutano, wacha nimalizie alafu nikupigie. Ndio tunamaliza saa hii.
Amen. Bwana asifiwe. Na tunaenda kumweka mzee Nyandoro, tunaenda kumrudisha kwa mchanga, na Biblia inasema kwamba tulitoka kwa mchanga na tutarudi kwa mchanga. Nataka kusema kutoka kitabu cha Psalms chapter number 46 that the Lord is my strength and is my refuge. Bwana asifiwe. Tunasema kwamba Mungu aweze kuwa ndiye kimbilio la familia hii na aweze kuwa yeye ndiye nguvu katika familia hii. Hivyo tunapoenda kulower the body, we want to pray that the strength of God may remain in this home. Bwana asifiwe. That the Lord may be a refuge. Hakuna wachawi ambao wanaruhusiwa hapa. Wezi tunakataa katika familia hii, na tunaomba amani na upendo weze kudhihirika katika familia hii katika jina la Yesu Kristo. And I'm praying that as the praise and worship give us a worship as we lower the body pole pole tukiendelea kupata wimbo. Naomba familia wakuje hapa karibu.
Okay, sawa.
Ngoja kwanza watoe.
Ngoja hawajasema mpaka waambiwe huko.
Ndio hivyo nimesema.
Nimechukulia biro video. Individual. Huyo msichana ule.
Kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu.
Zoom.
Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ila naelewa kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Amen. Amen. Bwana asifiwe. In the book of Ecclesiastes, Biblia inasema kwamba kutoka kwa mchanga tulitoka na kutoka kwa mchanga tutarudi. Na leo hii tumekuja kuthibitisha kwamba mzee Nyandoro tunamrudisha kwa mchanga mpaka ile siku tena tutakutana mbinguni. Na ni thibitisho nikimwaga mchanga, na nitaomba wenzangu pia wamwage mchanga, wachungaji wenzangu, alafu pia familia ipewe mchanga imwage. Mama wako wapi? Wote wawili wamwage mchanga,
Nitie nguvu Baba, nimechoka, moyo unauma,
tuwasaidie kuwapa mchanga wamwage.
nisaidie Baba, nimechoka, peke yangu siwezi.
Haya, tunaweza mwaga. Wacha tuombe. Father, in Jesus name, tunakupa shukrani tena Bwana kwa sababu umekuwa mwema. Angalia Bwana, we've lowered the body of our brother Nyandoro. My God, from dust he came and to dust we are taking him now. Father, we want to pray that God Almighty may protect the family. We want to pray that God Almighty may take over the affairs of this family. Lord, we pray that your peace may reign in this family. My God, may your love reign in this family. Tunaomba Bwana upendo wako ukadhihirike mahali hapa. Tunakataa nguzo zote za shetani, mapepo yote ya giza, tunakataa uchawi wowote ule, tunakataa wizi wowote ule. Tunatangaza upendo wako Bwana katika mahali hapa. Pokea sifa na shukrani katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Taomba vijana tusaidiane kurudisha mchanga. Ila nyama.
Naomba kupita. Naomba kupita hapa.
Yaimo kingege chiko mwisho.
Jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote, e Bwana.
Mazuri umeyafanya, dira Yapo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia kila moja.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele, tuonane bandarini kule, tuonane, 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 tuonane.
Kifo, kifo, kipo, popote tulipo kipo, tumwombe Mungu atulinde. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka, tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia
Wewe uliacha chaja wapi?
Uko nyumbani Yerusalemu, Yesu wetu anaponya.
Kupiga utoroke, wacha tena ujinga wa Unasikia?
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, Nalo ni gumu, japo tumelipokea, oh. Lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke, mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote, e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha, oh, japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia ya kila moja.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele, haleluya, tuonane bandarini kule, tuonane, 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 tuonane,
Kifo, kifo kipo, popote tulipo kipo. Tumombe Mungu atulinde. Yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka. Tuliobaki tujilinde, tujitakase,
Wacha tuamini tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mkuu, Mungu usiyeshindwa. Bwana, asante kwa sababu umekuwa mwaminifu mpaka wakati huu. Harusi ya mzee imeisha kwa njia ya utaratibu, tunakushukuru Bwana. Angalia, tumeulaza mwili wako kwenye kaburi. Naomba Bwana ulinzi wako uwe mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Hakuna nguvu za giza, hakuna madhabahu za kishetani zitakazojaribu kuinuka kinyume katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ulinzi wako Bwana usiku na mchana. Fariji familia hii na Bwana uwape neema wanapoondoka, wanapoingia, wape nguvu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante sababu umekuwa mwaminifu kwetu na tunakushukuru. Asante Kristo sababu hata ya wageni wako watakapoondoka kutoka hapa wakielekea penye walitoka, neema yako ikawatangulie na ikawapiganie katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Amen. So familia, tuingie kwa nyumba tafadhali. Family members wote tuingie kwa nyumba.
Baba,